Tutapiga kura za Zanzibar peke yake kwanza. Baada ya hapo tutafuata za bara.
Habarini za saizi mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Mariam Saidi Nyumba, katika chama ni mkurugenzi ugavi au kwa jina rahisi ni mkurugenzi manunuzi. Mimi nimesimama hapa kwa lengo kuu moja tu, maana mara ya kwanza nilishasimama katika utambulisho, sasa hivi nimesimama kwa lengo moja la kuomba mniteue, au naweza nikasema kuomba kuchaguliwa, nikawe mmoja kati ya kupeperusha bendera yetu katika nafasi ya urais Tanzania. Kwanza niseme kwanza neno moja kwanza, wakikuamini basi usiwaangushe. Mimi naamini kama mtaniamini, for sure sitawaangusha. Cha pili, kwa kuendelea nitanichagua nikiwa mmoja wa kwenda kusimama kupambania na vyama vingine katika nafasi ya urais. Nitaangalia swala zima la elimu. Ni kweli Tanzania tuna elimu bure, lakini mimi nitaenda kuipeleka basi ikawe elimu bora. Kwa namna gani? Nikimnukuu Nelson Mandela anakwambia, education is better weapon. If you can choose it, you will make a world better. Sasa kabla hatuja make a world better, nataka to make a Tanzania better. Through what? Through education. Tutacategorize elimu yetu katika mafungu matatu kama nani ni silver, nani ni gold, kuliko kurundika watoto kwenye elimu bure ambayo si ya amali. Mwisho wa picha ikazaa watoto ambao walipita miaka 4 walipoteza pale, baadaye wakawa uraiani. Tutaangalia ambao wale tunaona hawa wanafaa kutokana na akili zao, tutapeleka elimu sana katika competence based na content based, waje kuwa labda viongozi, mawakili na vitu vingine. Wale wengine tutatengeneza masuala mazima ya ufundi kwa kupitia chama changu ninachokiamini cha NRA. Tutawatengeneza watoto, tutapata kama dada alotuletea zawadi hapa, tutapata watu wa masaluni, tutapata wacheza mpira na vitu kingine. Nitaangalia swala zima la afya katika chama chetu, mkiniamini, afya itakuwa bure kabisa, kasoro wale ambao watakaotumia anasa labda kutengeneza plastic surgery, wale hatutawahudumia bure, lakini waliobakia wote, kwa kumnukuu tena Nelson Mandela anakwambia, it seems to be impossible until it's done. Unaweza kukiona kitu hakiwezekani mpaka kitakapofanyika, lakini mniamini kwa uongozi wetu au uongozi wangu, kama mtanikabidhi nikapiganie Tanzania, hilo litawezekana bila shaka. Kitu cha tatu, nitaangalia swala zima la ajira na vijana. Swala zima la ajira na vijana tutaangalia katika nyanja gani? Tunajua serikali inaangalia sana katika swala zima la watu waliosoma tu. Ajira zikitoka unatakiwa uwe na elimu ya kiwango hiki, kiwango hiki. Tukisahau kuna kundi kubwa la watu ambalo halina hivyo viwango vya elimu, tunawaweka wapi? Katika uongozi wangu nitaangalia wale watu ambao wana ujuzi, nitaongeza wawekezaji. Kwa kupitia wawekezaji tutapata viwanda. Manual sio lazima usome, tutaajiri watu kutokana na umri wao. Vijana wapo wengi watakuja, sio mpaka vijiti vya meno toothpicks au vijiti vya mshikaki tunavitoa China au wapi, vikatengenezwa Tanzania. Tutafungua fursa ya vijana waje basi katika kufanya kazi, maana vijana ndio tunawategemea, ndio taifa. Bila vijana hakuna kazi. Nitaangalia wazee. Wazee nitawaangalia katika nyanja gani? Wazee tu waliokuwa katika ajira ndio watakaopewa kiinua mgongo? No, mpaka wale wazee ambao walikuwa kwenye masaluni ujana wao, wale wazee ambao walikuwa wakata mkaa, wale wazee ambao hawakushiriki kazi za kiserikali, nao katika uongozi wangu nitawapa kiinua mgongo. Narudi pale pale, it seems to be impossible until it's done. Naamini hilo linawezekana. Kingine kabisa, nitawaangalia watoto. Nataka niguse taifa zima, kuanzia watoto, vijana na wazee, tusiache mtu. Watoto tutaangalia serikali yetu ya NRA katika swala zima la malezi. Utakapomlea mtoto katika malezi bora, tegemea utapata kijana bora. Ni aibu kijana wa kiume ashindwe hata kuvunja biskuti, hiyo ni aibu. Unatakiwa umlee mtoto vizuri, asilawitiwe.
Aliye bora ambaye kijana katika serikali yetu ya NRA itafanya naye kazi vizuri. Kingine nitaangalia rasilimali za Watanzania zinatumikaje na tutapataje rasilimali bora kwa kuwa na viongozi bora. Chagua kiongozi bora ili rasilimali zetu zitunzwe. Kwa kumnukuu Martin Luther King anakwambia, a good leader, who is a good leader? Nani ni kiongozi bora? Is the one who cannot love with money, love with what? Justice. Na yule ambaye ni bora is the one who cannot deal with the publicity, who deals with humanity. Kwa kiongozi ambaye anaangalia utu na ubinadamu, sidhani kama atatumia rasilimali ya Watanzania vibaya. Kwa rasilimali zetu zitatunzwa kama tutachagua viongozi bora. Kingine kabisa nitaangalia amani. Swala zima la amani na swala la mwisho ambalo nitaliangalia. Amani ndio nguzo mama ya taifa. Taifa letu tumeambiwa bendera ina rangi nne, haina rangi nyekundu. Kwa hiyo bendera yetu tuitunze kwa rangi zake nne zile zile. Tuangalie amani ndio kila kitu. Bila amani hakuna maisha. Kwa uongozi wangu nitaangalia amani katika nyanja zote na sitamruhusu mtu. Na situangalie malejendari wanakwambia si Nelson Mandela alifanya hivi, Martin Luther, si Che Guevara. No, viongozi kwa kumnukuu kama marehemu au muasisi wa chama chetu alituambia, na hiyo ndoto haifi. Na kwa kumnukuu tena Nelson Mandela anakwambia, unaposhindana kama mwanasiasa usiangalie kufeli, tunaangalia vitu viwili, either to win or to learn. I can either win or learn. Kama nitashindwa nitakuwa nimejifunza kwa mara nyingine, ila siamini katika kushindwa, naamini katika vitu viwili, either kuwin au kusoma kwa kupitia hili la leo. Nawakilisha.
Asante sana, ila viongozi wangu tujali muda kidogo, dakika 2 zinakutosha kujieleza. Tujali muda. Nadhani mmemsikia. Kuna maswali kwake?
Mheshimiwa, nashukuru. Haraka haraka naona mgombea amechukua muda mrefu kidogo, lakini sauti yake inatuvutia. Sijui hapo baadaye, nadhani wajumbe watasema wenyewe. Na maswali mawili kwa mheshimiwa mgombea. Jambo la kwanza ni afya. Mheshimiwa mgombea, utafanya nini sasa hivi? Watu hata hatuelewi swala za masuala ya hospitali, gharama ni kubwa kuliko maelezo. Utafanya nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gharama hizi zinapungua, na hasa hata mtu akifiwa analia, namna gani ataondoa mwili wa marehemu wakati mwili nao unadaiwa madeni makubwa sana? Nini utakachokifanya wakati huo? La pili, elimu. Michango ni mingi sana, michango ni mingi, haina hata haielezeki, lakini pia ni pamoja na tuisheni ambazo hazina maana yoyote kwenye uongozi wako, utafanyaje? Asante.
Asante kwa maswali mawili mazuri. Nikianza kuelezea kwa swala zima la afya, kama nilivyosema, afya itakuwa bure. Vyanzo vinatokea wapi? Vyanzo katika kodi kama kawaida, na vyanzo tuna mabandari makubwa tu Tanzania, tuna Dar es Salaam, tuna Tanga na bandari nyingine ndogo ndogo. Tuna wawekezaji tutawaleta, watalipa kodi nyingi. Katika uongozi wangu wawekezaji watakuwa wa kutosha, tutapata kodi. Na ndio maana nikaanza na kile kusema kama mlivyokuwa hamwamini hivi itawezekana elimu bure, sasa hivi ni elimu bure, na muamini afya itakuwa bure. Kama nilivyoambia, Nelson Mandela alisema it seems to be impossible until it's done. Today mtaona haiwezekani, lakini siku mkinichagua na nikaenda kuliwakilisha taifa na taifa wakanichagua, mtakuja kuona. Na la pili tunasema katika swala zima la elimu, michango imezidi. Mimi katika uongozi wangu, katika safu yangu nitachagua a good leader like the way I said before. Kwa kupitia wale good leader wataangalia kuanzia ngazi za udiwani, ngazi za chini mpaka serikali za mitaa, ngazi za uongozi wa shule. Serikali imeagiza elimu bure, kwa nini mnachangishwa? Na wewe kama mzazi unapokeaje mchango ambao hauko rasmi?
Kwa sababu taifa limekwambia elimu bure. Kwa hiyo mimi nitasimamia viongozi wote wale ambao wanachakata michakato ya kuanzisha hiyo michango ili taifa langu liwe huru. Na
Asante sana, nadhani nimemsikia. Swali ni moja tu, tumemaliza. Mheshimiwa mgombea wa pili.
Salamu alaikum. Kwa majina kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Mohamed Majaliwa. Kitaaluma ni mwanasheria kwa maana ya wakili wa kujitegemea, wakili wa mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye experience ya kutosha kabisa. Lakini pia mbali na shughuli zangu za uwakili, mimi kijana wenu pia ni mkulima, lakini ziada ya hayo pia ni mwandishi wa vitabu na maandiko mbalimbali. Nimewekwa mbele yenu nikwambieni tu kwa nini kura za uteuzi mnipe mimi. Mimi nasisitiza na kuambieni tena, kura zote msiwape wagombea wengine, nipeni mimi peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni mimi pekee ndiye ninayefaa zaidi ya wenzangu ambao nao wanafaa, lakini mimi nafaa zaidi kuliko wao. Na sababu za yote hayo ni kama zifuatazo. Moja ni sababu ambayo inakwenda kukinufaisha chama ndani ya usimamizi wake. Kabla sijakwenda katika serikali, chama chetu kama tunavyofahamu wote ni chama ni miongoni mwa vile vyama ambavyo havipokei ruzuku, na kwa ajili hiyo tumekuwa na mtihani mkubwa sana katika uendeshaji wa chama. Sasa endapo mtanipatia nafasi kwenda kupeperusha bendera, ninakuhakikishieni kwa mtaji nilionao, nyuma yangu kuna kundi la wanasheria wenzangu Tanzania nzima, nyuma yangu kuna kundi la wakulima wenzangu Tanzania nzima, nyuma yangu kuna kundi la vijana na wa michezo ambao wote kwa pamoja wameniahidi kunipa kura ambazo zitatosha kupata wabunge na madiwani na hatimaye pia kupata ile 5% ya kura zote za ujumla ili tuweze kuqualify kuwa miongoni mwa vyama ambavyo vinapokea ruzuku na hatimaye kufikia hatua hata tukiitisha mikutano kama hii tuwe na uhakika kila mjumbe aliyehudhuria basi anaondoka na chochote cha maana cha kurudisha nyumbani. Lakini mbali, nilitangaza mapema wakati nikichukua fomu kwamba mimi binafsi nakwenda na vipaumbele vyangu vitano tu. Cha kwanza ni vijana. Usishtuke kwa nini vijana ukaniuliza kwa nini naacha wanawake. Hapana, nakwenda na vijana kwa sababu vijana, moja, ndio wazalishaji, vijana ndio walinzi wa taifa, vijana ndio wasimamizi wa shughuli zote za uchumi katika jamii yoyote. Kwa hiyo vijana kwangu mimi ndio itakuwa kipaumbele changu kuhakikisha wanakuwa katika position ya kuweza kuzalisha na kuhudumia na wao pia kufaidika katika matabaka mengine ya raia. Lakini pili, ninakwenda kusimamia kutunga sera ambayo itakuwa mujarabu kuiwezesha kila Mtanzania kufaidika na rasilimali zetu ambazo tumejaliwa na Mungu. Hapa nazungumzia rasilimali ardhi, na kuhakikishieni chini ya urais wangu ardhi inakwenda kuwa ni haki ya msingi ya kila Mtanzania kuipata kwa bei ya chini kabisa kuliko ilivyo sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ni mtihani sana kwa mwananchi wa kawaida kumiliki ardhi. Hali hiyo kutokana na sera ambayo nakwenda kuibadilisha katika upande wa sera ya ardhi na nyumba, itahakikisha kila Mtanzania anapata huduma hizo kwa bei rahisi na kwa wakati bila usumbufu wowote. Lakini pia rasilimali nyingine ambazo zinapatikana katika ardhi yetu, madini pamoja na rasilimali misitu. Hapa tunakwenda kuinvesti katika upande mmoja wa elimu, kuhakikisha wananchi wanaelewa namna ya kuvuna rasilimali madini na rasilimali misitu ili waweze kunufaika kutokana na rasilimali hizo, tofauti na ilivyo sasa inavyoonekana na inavyochukuliwa kwamba rasilimali hizo ni kwa ajili ya kikundi kidogo cha watu wenye mitaji mikubwa. Lakini pia ninakwenda kutengeneza serikali ambayo itakuwa na ushirikishaji wa makundi yote ya raia ambao unayafahamu, hasa tukizingatia upande wa wanawake, walemavu, pamoja na wakulima kama nilivyotanabaisha awali. Kwa ajili hiyo na sababu nyingine ambazo tutaendelea kuzieleza huko mbele itakapofika wakati wa kufanya kampeni. Narudia tena kukuombeni kura zote za uteuzi siku hii ya leo, msifanye makosa. Ambaye anastahili kura hizo ni huyo ambaye anazungumza leo hapa. Asanteni sana.
Swali moja.
Kwa jina ananiitwa Bwana Salum Lupawa, ni mwenyekiti wa chama cha NRA mkoa wa Tabora. Swali kwa mgombea ni fupi mafupi, kiwango chako cha elimu tosha?
Swali fupi linahitaji majibu mafupi. Kiwango changu ni digrii ya elimu ya sheria, na ndiyo imenipa sifa ya kuwa mwanasheria wa Mahakama Kuu ya Tanzania.
Swali ni moja moja, tumesema kutokana na muda umekuwa ni mchache. Mheshimiwa Almas.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nyie wote Tanzania mmekusanyika hapa. Kidogo mimi nitazungumza tofauti na wenzangu na msishangae, kwa sababu ukiomba kuteuliwa na chama unasubiri maelekezo ya chama. Hapa leo mimi siongei na Watanzania wapiga kura wa uchaguzi mkuu, naongea na Watanzania wapiga kura wa ndani ya chama. Mimi naitwa Hassan Almasi, ni katibu mkuu kwa sasa wa chama. Uzoefu wangu mkubwa sana ni wa ndani ya chama, na mimi kiwango changu cha elimu ni chuo kikuu, nimesomea masuala ya utawala, lakini nina uzoefu mkubwa sana wa kuongoza vijana wenzangu pamoja na marika mbalimbali. Kikubwa cha kunipima mimi ni kuangalia mkusanyiko wenu, ni kuangalia mandhari ya chama imefika wapi. Kwa uzoefu, mwaka huu 2025 umekuwa ni mwaka wa historia kubwa sana kwangu, kwa sababu ndio mwaka ambao nimetimiza miaka 41. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria sana mwaka huu kwa kipindi chote toka nikiwa mkurugenzi wa vijana, mkurugenzi wa masuala ya bunge ya chama, nilikuwa mkurugenzi wa mambo ya nje ndani ya chama, nimekuwa mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi wa chama, lakini nimegombea nafasi ya ubunge, nimegombea nafasi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilibakiza nafasi moja tu ya urais, na ndio mwaka huu. Ndio maana nasema ni mwaka wa historia. Lakini bahati nzuri, tunapozungumza chama, mimi nasubiri mkutano mkuu ndio utapitisha ilani, ndio nitakwenda kuinadi kwa Watanzania. Utofauti wangu mimi na wenzangu, mtaona wameanza kuzungumza haijapitishwa na kabla ilani haijaenda kwenye uchaguzi mkuu ilitangazwa. Sasa unapokuwa kiongozi, wakati mwingine ndio unatakiwa ujue tunakwenda kuchagua mgombea kwa sababu ya chama au kwa sababu ipi. Hapa ni mgombea kwa sababu ya chama atakayepewa maono, maoni, ilani, sera apeleke kwa wananchi. Siwezi kuzungumza habari ya sera, nazungumza habari ya chama, na ndio maana viongozi wa mikoa wote wameniona kwenye mikoa yao nikiwa katibu mkuu, bado sijapewa nafasi ya kuwa mgombea urais. Sasa kama uliniona natembea mikoani kwako, sijapata nafasi ya kuwa mgombea urais, na kuja mkoani kwako, nimetengeneza ofisi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya chama. Maana yake na uwezo wa kujenga chama na mshikamano na amani ndani ya chama. Sasa taifa linahitaji watu wenye kuweza kuwakusanya watu na kuwafanya wawe kimbilio, kwa sababu sasa tunakwenda kugombea. Mimi leo nikianza kuwaambia habari ya afya, habari ya kilimo, Nitakuwa nawakosea kwa sababu hata ilani waandaaji ni nyie, mtanikabidhi nikaipeleke, na haijapitishwa bado. Kwa hiyo ni uelewa wa uongozi, ndio maana tunataka mtu mwenye uzoefu wa uongozi na siasa. Mwaka huu ni mwaka wa siasa. Mheshimiwa Rais amesema anataka R4. R4 ni mwelekeo wa kisiasa, sio mwelekeo wa kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa kubwa nilionayo si kwamba nina hichi na hichi na hichi. Sifa yangu ni kujenga chama, na ndio maana mpo hapa. Kwa hiyo nawaomba, siwaombi kura, mtafakari mnampeleka nani kupambana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, atakwenda kupambana na wagombea mbalimbali ambao wametangazwa kwamba watakuwa vinara wa chama chao. Tunahitaji uzoefu, mtu mwenye kujua, mwenye elimu, lakini mwenye kujua kwamba utawala una hierarchy, una vipimo, utawala una nafasi, dola ina nafasi gani? Ndio tunataka kupata kiongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nyie sasa mtafakari kwamba mtaweza kunitelekeza mimi au miongoni mwetu, ila mkumbuke huu ni mwaka wa kufanya siasa, ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa NRA. Ndio maana tumemkumbuka Kighoma Malima. Maono ya Kighoma Malima nitayasema wakati wa makampeni, sio leo. Hapa nyie mnamuona Malima mmemvaa, mjue huyu ndiye mbeba maono wa chama cha NRA. Ndiye aliamua kubadilisha mfumo wa elimu, aliamua kusema kwamba hili likiwa hivi litakuwa hivi. Maono haya hatuyaongei sisi hapa, tukawaambia Watanzania ili watubariki kuchukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema kwamba kiongozi lazima awe na uwezo wa kuwa na connection za maeneo mbalimbali. Leo hapa tumefika katika mkutano mkuu, lakini mbeba maono wa shughuli hii ni huyu anayesema mpeni nafasi ya kuwa kiongozi, na ndiyo aliyepambana kuhakikisha kwamba tunafanya mkutano na mambo mengine. Mkutano mkuu, kuendesha chama kwa miaka yote hii bila kuwa na ruzuku ya serikali, ni akili ya mtu kuhakikisha kwamba ana uwezo wa kujinyima ili atengeneze chama. Moyo huo ninao, ndio maana tuko hapa na tumependeza. Asanteni sana, nawatakia kila la heri viongozi, asanteni sana.
Nafasi kwa wanawake, wanawake wamekuwa nyuma. Nafasi ya mwanamke kuuliza swali, kama yupo mwanamke. Hakuna eh?
NRA kwa majina anaitwa Ahmad Muhammad Mkango kutoka Katavi. Kwa mgombea, tumekuwa tunagombea, chama chetu tumekuwa tunajitahidi kuweka wagombea urais, lakini bahati mbaya tumekuwa wasindikizaji. Nataka kujua kutoka kwako, nguvu kutoka ndani mwako, ile nguvu ulionayo kutoka ndani, mbali na chama kwanza, wewe mwenyewe umejipangaje kwa mwaka huu kupambana ili tusiwe wasindikizaji, yaani ile nguvu kutoka ndani mwako. Lakini nyingine ile ya pili ni kutaka tukumbushe tena elimu yako, umehitaji pale, nimeshasahau. Umesema degree sasa, umesomea nini nafikiri? Asante sana.
Nianze kujibu swali la kwanza. Nikiwa nimetimiza miaka 41 sasa, nina nguvu ya akili, uwezo na kuamua, na ndio maana nimeamua kuomba nafasi hii, na kwa sababu tayari nafasi zote za chini za utawala zenye kugombewa kwa mujibu wa sheria ya nchi nimeshagombea. Sasa usindikizaji maana yake nini? Zamani na ukiwa mnagombea 11 lazima ashinde mmoja. Ndio maana nikasema mimi huwa sishindwi, huwa nashinda au huwa najifunza kutokana shinda au huwa najifunza kutokana na nilichokifanya nishinde. Na ni filosofia moja kubwa sana. Kiongozi yoyote lazima awe tayari kupokea matokeo yaliyoko mbele yake. Lakini sisi ni walezi wa familia na ni mababa na mama wa familia zetu. Lazima tujue kupima kipi cha kwanza, kipi cha mwisho. Kwa maana hiyo sasa nimejiandaa vizuri sana kisaikolojia na nimeisha iva, ndio maana nimekuambia nimepita katika ngazi za chama zote. Maana yake najua kiongozi wa chini akisema katibu mkuu nina shida, nimeshapita, najua ngazi zote toka nikiwa kwenye tawi, nikiwa kiongozi wa vijana, nikiwa masuala ya bunge, nimekwenda masuala ya mambo ya nje, nimekwenda masuala ya uchaguzi, na baadaye nikaja kuwa naibu katibu mkuu, baadaye nikaja kuwa katibu mkuu.
Nimepita ngazi zote, na ndio maana katika mikoa yenu mnaniona naumia, na ndio maana katika mikoa yenu mnaniona naumia, natamani chama kifike mbali. Sasa katika upande wa serikali nimesema ilani mnayo nyie, nasubiri mpitishe ilani ya chama ikaandaliwe, niende nikaseme nini chama ikaandaliwe, niende nikaseme nini chama kinataka kufanya, kwa sababu yote hayo waliozungumza wenzangu na wanaofikiri wewe yameishatengenezwa, yapo ndani ya ilani, nasubiri kwenda kuyanadi kwa kikubwa ambacho tunakitarajia kwenda kuhakikisha tunakuwa. Lakini kikubwa ni umoja na amani ya nchi yetu. Napenda sana kuona amani na umoja katika taifa letu. Hayo ni moja ya mambo yamenivutia na ndio yamenipa nguvu kutaka kuhakikisha watu wanaungana. Hii habari ya vyama vyama tuiache, watu washughulikie shida za watu, ndio kitu kwenda kuwafundisha wananchi. Kwa hiyo ndio maana nasema majukwaa ya chama cha NRA yatakuja kuwa mafunzo makubwa kwa wananchi, na ikiwezekana wakifanya makosa kutunyima, watachukua mengine watayafanyia kazi. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, nimeuliza kuhusu elimu. Mimi ni msomi wa degree ya public administration, yani utawala wa jamii, na ndio maana labda mnaona nakaa vizuri na viongozi wetu wa mikoa, najua jinsi ya kuwaongoza watu. Kwa maana hiyo sasa, natamani kwa nafasi hiyo tuhakikishe tunakwenda kuchukua nafasi, alafu tuwasaidie Watanzania watu wanatakiwa kwenda. Na juzi naomba niwaambie, nimefarijika sana. Jambo la msingi ambalo alituachia Kioma Malima ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na sera ya taifa, the national policy. Juzi Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa tumekwenda kuzindua, ametualika kuzindua sera ya mambo ya nje. Nikasema rais ameanza kuona maono kwamba sasa tunakwenda kuzindua siku zijazo NRA sera ya taifa ambayo itajumuisha mambo yote hayo mnaosema, sijui mwili kubaki hapa, elimu yote ndani ya sera ya taifa itakuwa ni kitu moja, kitasaidia watu. Watashindwa kutumia ilani kwenye uchaguzi, watasimama katika sera ambayo itakuwa inawaongoza kuhakikisha mambo yanakwenda. Leo hii sera ya mambo ya nje itakuwa imenyooka, kila atakayechukua nafasi ya utawala ataifuata. NRA inataka mwongozo uliokamilika, ulionyooka, ili watu waweze kuwa salama na kupata maendeleo. Naomba nijibu hivyo, asante sana kwa kweli. Naomba mtafakari kwamba aidha nastahiki au sistahiki, na hili nilisema mwanzo wakati nachukua fomu, niko tayari kupokea matokeo yoyote ya kushinda au kushindwa kwenye uchaguzi wa ndani na uchaguzi mkuu, ili taifa libaki salama na ndani chama kibaki salama. Asanteni sana.
Asante sana kwa wagombea wote, tumesikiliza namna walivyojieleza. Sisi tukiwa na akili timamu.